Na kwa sasa mtazamaji, karibu katika mapitio ya magazeti ambapo tunayo magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, ambapo na gazeti Mwanaspoti, gazeti Spoti Starehe pamoja na gazeti Spoti Leo, bila kusahau gazeti Star Spoti. Hayo ni kwa magazeti ambayo yameandika habari za kimichezo, lakini kwa magazeti yaliyoandika habari za kitaifa ni gazeti Nipashe, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti Mwananchi, gazeti Jambo Leo, Habari Leo pamoja na gazeti Habari Leo. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, ukurasa wa mbele gazeti Mwanasoka limeandika kaa mbali na Okwi afunga bao la mita 25 kama la Yanga, Goran apagawa amwita mchawi mweusi, Mtibwa yalala kwa bao 1-0 uwanja wa Taifa, Goran asainisha watatu, kocha Stars afariki dunia, Msimbazi wasajili kimafya, Vibopa wa mwaga neema Simba Sports Club, wingu zito Yanga ni habari pia katika ukurasa wa mbele, lakini Ndemla aitolea nje Yanga Sports Club. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka umeandika na komaa, Pellegrini bado aota kutetea taji. Ni bosi wa Manchester City Manuel Pellegrini anajipa moyo kuwa anapigana hadi tone la mwisho la jasho, lakini atahakikisha kwamba anatetea taji la ubingwa la Premier kwa msimu mwingine. Hilo ni gazeti Mwanasoka. Tukilitazama gazeti Sport Starehe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Ngasa apewa uchawi, FC Platinum inalo leo, atuma salamu toka Zimbabwe, shughuli ipo Taifa, Pluijm aita mashabiki, Okwi usipime. Lakini pia kuna ratiba ya kivumbi kingine katika ligi kuu England, ambapo Bundesliga leo Jumapili wameweka ratiba ambapo Chelsea watacheza na Southampton, Manchester United na Tottenham na Everton na Newcastle. Tambwe asema nitawafuta machozi. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Okwi achana naye. Ni baada ya kuichapa Yanga bao 1-0 mwisho wa wiki iliyopita. Simba jana iliendeleza wimbi la ushindi kwa kuichapa Mtibwa Sugar kwa bao kama hilo katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ukurasa wa tatu umeandika kocha Marsh afariki dunia kuagwa leo, na ukurasa wa mwisho umeandika hali tete, Liverpool mpaka sasa haimuelewielewi mchezaji wake Rahim kuhusu msimamo wake wa kusaini mkataba wa muda mrefu kutokana na kuamua kukaa kimya, huku akitaka majadiliano yafanywe mara baada ya msimu kumalizika. Jezi ya Mtesa Di Maria, winga wa Manchester United Angel Di Maria amesisitiza anafurahia maisha yake ndani ya timu hiyo, lakini akakiri ana kazi kubwa ya kufanya ili kuitendea haki jezi namba 7 aliyokabidhiwa. Pellegrini ampiga kijembe Mourinho ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sport Starehe. Tukilitazama gazeti la Spoti Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika ni Okwi yule yule, Mholanzi mwingine aja kuinoa Stars, kocha Simba aanza usajili, Yanga pumzi muhimu leo da, Arsenal yafanya mauaji England. Na tukiingia katika ukurasa wa ndani, ukurasa wa pili umeandika kocha Simba aanza usajili. Ni kocha mkuu wa Simba Goran Kopunovic amesema endapo watafanikiwa kupata moja nafasi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa mwakani atasajili wachezaji wanne wapya katika nafasi za ulinzi na ushambuliaji. Kavumbagu awapa somo Azam FC. Ni mshambuliaji wa Azam FC Didier Kavumbagu amewataka wachezaji wenzake kuwapa ushirikiano wa kutosha makocha wao George Nsimbe Besti na msaidizi wake Dennis Kitambi, kwani wana mbinu nzuri zitakazowafanya watetee ubingwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Spoti Leo umeandika Okwi Simba aua tena da. Ni mashabiki wa Simba jana walipata furaha ya aina yake baada ya timu yao kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na mshambuliaji Mganda Emmanuel Okwi kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Arsenal yafanya mauaji England. Ni Arsenal ambayo imeendelea kujiimarisha kwenye nafasi ya tatu ya ligi kuu ya England baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya West Ham kwenye uwanja wa Emirates jana. Chelsea Manchester United vitani leo ni habari pia katika ukurasa wa mwisho ambayo inasema Chelsea waliondoshwa kwenye hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa Ulaya na klabu ya Paris Saint-Germain kwa bao la ugenini katikati ya wiki, lakini kocha wa timu hiyo Jose Mourinho amejinasibu wanaweza kushinda taji la ligi kuu ya England. Hilo ni gazeti Sport Leo. Tukilitazama gazeti Sport Starehe ukurasa wa mbele, kumradhi, tukilitazama gazeti Star Sport katika ukurasa wake wa mbele limeandika hawatoki, Pluijm atumia dakika 20 kuisoma Platinum. Nyota watano Yanga out. Faili la Ngasa Msuva la dakwa juu kwa juu. Na bao la usiku Taifa la wamaliza Mtibwa. Kocha Marsh afariki dunia. Arsenal yaua Azam tumeanza kuhujumiwa. Na Mayweather Pacquiao wakubali kupimwa mkojo na damu. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Star Sport. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Mayweather Pacquiao wakubali kupimwa mkojo damu. Ni mabondia Floyd Mayweather na Manny Pacquiao wamekubali kabla ya kupambana Mei 2 mwaka huu kupimwa mkojo na damu na shirika la Marekani linalopinga matumizi ya utumiaji wa dawa za kusisimua misuli. Na ukurasa wa mwisho umeandika mgomo baridi, Sterling akataa mkataba mpya, Wenger atoa angalizo mkataba wa Walcott ni kuendelea kumfanya awe mshambuliaji wa Arsenal. Theo Walcott kukipiga timu hiyo licha ya mkataba wake kumalizika 2016 ni mchakato wa taratibu, amesema kocha Arsene Wenger. Bob Junior atoa siri ya kuvunjika ndoa yake, dunia itasimama kwa muda Mei 2. Ni habari pia katika gazeti hili la Star Sport. Na habari hiyo basi inatutimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia kwenye magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika biashara haramu ya watoto, serikali yatoa saa 48 kuhakiki wageni, ni wale wanaoingia kwa mgongo wa dini, taarifa rasmi kutolewa Jumanne. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Na habari picha inamwonyesha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdrahmani Kinana akiongozana na mbunge wa Monduli na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kukagua shamba la mpunga Mto wa Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha hapo jana. Migogoro ya ardhi, bosi asimamishwa kazi, ni habari katika ukurasa wa 4. Zitto Kabwe, nitaendelea kupambana na mafisadi, ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. TCRA yasema mitandao inayokiuka maadili kufungwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe umeandika ni Okwi tena Simba, Mourinho aahidi ubingwa Chelsea. Ni habari pia ambazo tumeziona katika magazeti yaliyotangulia. Tukitazama gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa mbele limeandika Zitto utata utata, asema yeye bado mbunge mwanachama halali Chadema, atangaza kutogombea Kigoma Kaskazini kumkabili Serukamba mjini. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5, na habari picha inamwonyesha mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe alipokuwa kortini Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam wakati alipokwenda kupinga kujadiliwa wanachama wake. Mauaji ya albino ni vilio kila kona, ni habari pia katika ukurasa wa pili na watatu. Okwi aibeba Simba Mbeya City moto. Damu salama NHIF kukusanya damu mikoa 6. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu umeandika kifo cha Marsh chaibua simanzi mkutano wa TFF. Umeweza kuiona pia katika taarifa yetu ya habari. Yanga waipania Platinum FC leo uwanja wa Taifa.